Na wanasubiria wananijibu hapa HSC. Wakinijibu utakujua.
Naam, moja kwa moja tukiwa katika eneo la matajiri hapa ni Mzizima, ambapo unaweza ukaona shughuli ya msingi kabisa. Ilikuwa ni siri lakini sasa sio siri, usiri mkubwa ambao mmiliki wa timu ya Azam FC Yusuf Said Salim Bakhresa alisema mwaka huu amerudi, na hapa sasa hivi unachoshuhudia ni utiaji wa sahihi. Bado mnajiuliza ni nani huyo, ni nani ambaye anaweka mkataba? Bado sijawaambia ni nani, anacheza position gani, kwa sababu hilo sasa litakuwa ni swala analolizungumza CEO wa Azam FC Abdulkarim Popat. Yusuf Bakhresa alizungumza mapema kwamba mwaka huu anataka Azam ichukue ubingwa na atahakikisha kwamba kikosi ambacho anakisajili ni cha maana kweli kweli. Hii ikimaanisha kwamba kuanzia nafasi ya ulinzi mpaka wale ambao watakuwa katika benchi. Akitoa upupu anaingiza washawasha. Kwa hiyo mwasha ni ule ule. Na ni shughuli ambayo nitakwambia kwamba mimi na uzoefu wangu katika media kwa miaka yote, shughuli ambayo nimeiona imechukua muda mrefu, kipengele kwa kipengele, neno kwa neno, na dada Asha amefanya kazi kweli kweli, panda shuka, shuka panda. Lakini yote ni kuonyesha jinsi gani Azam FC inahakikisha mikataba yake inaenda katika usahihi unaotakiwa, vipengele vinavyotakiwa. Hamna kile ambacho kinafanya kwamba mchezaji akija hapa anarudi katika nchi ambayo anakwenda akisema kwamba timu ile kwa kweli imenionea. Na hii ndio sababu zaidi sasa ambayo imemrudisha Yusuf katika timu hii. Na ukumbuke mara ya mwisho wakati Yusuf akiwa na Azam FC nini kilifanyika katika mabadiliko ya soka hapa nchini. Na nadhani sasa budget sahihi ambayo imewekwa kwa kila mchezaji, benchi la ufundi na ndugu yangu Zaka za kazi sasa hivi katika kitengo cha habari atakuwa ananenepa kweli kweli, kwa sababu atakuwa anapanda ndege kwenda Cairo, anapanda ndege kwenda Ufaransa, anapanda ndege kwenda maeneo mengine, na haya utakuwa uyaoni tu kwa CEO Abdulkarim akiwa amevaa suti, lakini Zaka za kazi sasa atakuwa anakunguta suti kweli kweli. Nikwambie kitu kimoja, hii surprise ambayo iko hapa leo hii ina vipengele vingi sana, na mimi sipendi sana kuongea, nataka sasa na mimi nifuate ile njia ambayo mmiliki wa timu Yusuf Said Salim Bakhresa amekuwa nayo. Yeye ni vitendo zaidi katika kile ambacho anahakikisha anakifanya. Lakini wakati tunaangalia utiaji sahihi huu, si vibaya kidogo Zaka za kazi ukaja hapa nikupige mawili tu matatu, alafu tuendelee na hii shughuli ambayo inaendelea hapa. Tulizungumza au lilizungumzwa hili jambo kuhusiana na wachezaji wa kiwango cha juu. Sijataka kuambia mpaka sasa hivi ni nani, na waachia maswali. Lakini mfumuko moto ambao umekuja kwa Azam FC chini ya baada ya kurejea kwa Yusuf Bakhresa umekuwa ni mkubwa ndani ya kipindi kifupi.
Ya kwanza nianze na pale uliposema Zaka za Kazi atakuwa nasafiri, na nikishaanza safari jina itabadilika, itakuwa sio tena Zaka za Kazi, Itakuwa Ibn Batuta. Ibn Batuta, mtu aliyesafiri kuliko watu wote duniani, Ibn Batuta. Kwa hiyo nitakuwa Ibn Batuta baada ya hapa. Lakini kimsingi huyu ni Ally Ahmada. Ally Ahmada ni mchezaji wa timu ya taifa ya Komoro, lakini ni wale wachezaji ambao timu huwa zinafaidika kutokana na uraia pacha. Yeye amezaliwa Ufaransa, amekulia Ufaransa na amecheza timu za vijana za Ufaransa. Timu yake ya vijana ya Ufaransa ilikuwa ndo na kina Raphael Varane, wakina Antoine Griezmann, wakina Eliakim Mangala, wachezaji wengi wakina Payet alikuwa naye. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao alikuwa nao katika kipindi chake, lakini baadaye akaopt kurudi nyumbani, akarudi Komoro, na hata kwenye AFCON iliyopita alikuwepo wakati wamefuzu Komoro, wakafanya maajabu kidogo, akaenda mpaka hatua 16 bora, alikuwepo yeye, lakini kwenye ile mechi ya 16 bora dhidi ya Cameroon akapigwa COVID, akakosekana, ndo akadaka yule beki sasa, lakini yeye alikuwepo kwenye mashindano.
Hebu kwanza waambie nyumbani kinachoendelea hapa. Uhakiki dole gumba ni kitu cha msingi sana.
Kinachofanyika hapa sasa ni utiaji saini wa kisayansi, kwa sababu saini ya kuandika ile ya kuchora mtu anaweza kaiba, lakini hawezi kuiba dole gumba hata afanye nini. Kwa mujibu wa haya Mwenyezi Mungu alivyotengeneza madole gumba, kila mtu na la kwake, hata watu wachukue milioni 200 wote wabonyeze, kila mtu na la kwake, hafanani hata kidogo. Kwa hiyo kinachofanyika hapo sasa ni kuepuka ile wanasema wagushi mkataba wangu sio nini, lakini watapima dole gumba itaonekana sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ya mwisho duniani na hakuna tena zaidi ya hapo ya ushahidi.
Mara nyingi huwa tunaona tu ile inaitwa ceremonial, kila kitu kishapigwa huko na nini, lakini leo kwa mara ya kwanza nadhani wewe umeanza kazi ya uandishi wa habari, umeshawahi kushuhudia vipengele vikipitiwa na vitu vikienda katika njia hii ambayo tumeiona kwa siku ya leo.
Ya, huyu ni mchezaji mkubwa sana, na sio tu yeye, unajua hapa namuona yuko yeye, lakini yuko na watu wengi sana nyuma yake. Kuna wachezaji wakubwa, mchezaji wa zamani wa Barcelona, ile Barcelona akina Van Gaal, akina Patrick Kluivert, akina Rivaldo kama unakumbuka, wakina Ronald Koeman wakati ule ndio Robert De Boer alikuwa captain pale chini. Ndio kipindi hicho yeye alikuwepo, anaitwa Philippe Christanval, ndio ambaye kamleta huyu mchezaji yuko hapa. Kwa hawa ni watu wanaojua mpira, wanajua kusimamia mpira, wanajua maendeleo kila kitu kwenye kuhusu mpira, na ndio wamekuja na haya mambo yote yaliyofanyika ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu kuna watu sahihi ambao wanafuatilia na mambo yanaenda vizuri.
Haya, mimi nasikia vitu hapa vinakwenda. Sasa kwanza kabisa Abdulkarim, unamwakilisha bosi hapa. Bosi leo sio hata neno moja. Mimi yani safari yote bosi hata neno moja. Umesema umerudi kwa nguvu sana bosi, lakini unafurahia kile ambacho umeanza nacho, unachoendelea?
Sana tumefurahi sana tena. Naomba inshallah itazidi zaidi kwa
Bosi huwa haongei sana yeye, huwa hapendi kuongea sana. Msimchoshe sana. Unajua mtu mwenye pesa haongei sana na anataka vitendo. Kwa hiyo yeye ameongea maneno yake machache. Unajua hata kucheka na tofautiana na mimi bosi. Lakini Popat wewe ni CEO wa team na jambo limetimia sasa hivi. Labda utueleze ni nini ambacho mmetimia na hili kwa nini mlifanya kwa usiri mkubwa na mafanikio yenu katika hili.
Kwanza nimshukuru director ambaye amefanikisha hili. Bila yeye kupatikana kwa goalkeeper ama mchezaji mkubwa mwenye profile kama ya huyu isingekuwa rahisi kwa mimi peke yangu au kwa uongozi pekee. Kwa hiyo nguvu yake kubwa pamoja na directors wengine ambao frontline hawaonekani kwenye picha lakini wapo. Kwa hiyo kwa sababu ya kwake na wao ndio wameweza kufanikisha kuleta mchezaji mwenye profile kubwa sana kama huyu. Kama alivyotangulia kuongea Zaka, ni mchezaji mkubwa ambaye amepitia kwenye timu ya taifa ya vijana na kina Varane, kina Payet na wengine aliowataja Zaka. Kwa hiyo huyu aliwahi kucheza under 20 ya vijana ya timu ya taifa ya France, baadaye akachagua kulitumikia taifa lake la asili yake la Komoro, na pia amecheza Ligue 1, ile klabu moja inaitwa Toulouse, na watu wamemuona, ziko picha zake na wataendelea kuziona. Amekutana face to face na kina Zlatan, amesave michomo ya kina Zlatan, kina Messi, kina Neymar. Kwa hiyo ni goalkeeper mkubwa ambaye ana profile kubwa, lakini kikubwa tumuombee Mwenyezi Mungu afanikiwe na hapa, na yeye mwenyewe pia anajiombea Mwenyezi Mungu. Inshallah, all the best for you and Allah will help you to succeed here in Azam FC, and I wish you all the best.
Welcome to Azam FC.
Thank you.
How do you find out the reception?
Oh, very well, very well. I thanks the staff because they welcome me so well, and I appreciate. I'm very happy to be here.
I know that Comoro culture is not much different with Tanzania, so you feel at home right now. But you have seen the reception and the boss was there. Did you expect to be like that when you're flying to Tanzania?
It was one of the reasons what I came here, because I feel the boss was a very, very, very nice guy, and the feeling was very great, and that's why I came here very quick, because I feel the feeling it was so good. So for me it was important to have it.
I know for Tanzanians knows you with your performance at AFCON, and you always work as a leader when you're on pitch. So what's your message now for your new teammates and the fans of Azam FC in Tanzania for your arrival?
I hope we will make a great season, because it's important to take a pleasure on the pitch all together. And for me it's important to bring also my experience here and to help my teammate, and inshallah we can go far away together, and with also the boss, he make a very big effort to build also the good team. So inshallah we will success.
Inshallah, boss. Neno lolote la mwisho?
Neno lote nasema tu nimefurahi sana na mashabiki wangu wote nafikiri wamefurahi. Nafikiri nimetimiza ndoto yao. Nimeletea kipa sasa, nafikiri kazi imeisha sasa. Imebakia ni beki, nafikiri beki pia nitalimaliza. Sasa nataka wafurahi tu sasa. Neno lingine na kufurahi niseme nini tena? Nicheke ni kufurahi tu. Sina ninapoongea tena.
Popo tena changamoto gani sasa hivi?
Afanye kazi sasa, kazi tupambane sasa. Fikiri muuze Popo tu mwenyewe. Popo tu unasemaje?
Ya, inshallah tumeweza kutengeneza timu nyingine mpya ikichanganyika na wale wa zamani. Kwa hiyo sisi kama uongozi kusaidiana na director yeye na madirector wengine wametumizia kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kwa uongozi kuisupport timu na kocha mkuu pamoja na makocha wengine wake wasaidizi kama wale wapya walokuja na benchi lote jumla, kwa pamoja ni wao sasa kutengeneza timu. Timu tayari tushawapa, ni wao sasa kuendelea kuitengeneza na kuijenga ili tukacompete. Kwa hiyo washabiki wetu waendelee kutusupport, wameletewa vifaa vipya vikichanganyika na vile vya zamani, waendelee kushikamana na sisi ili tupambane kwa ajili ya ligi inayokuja na mashindano ya kimataifa.
Okay, asante sana. Lakini niliwaambia kwamba mimi niliwahi kucheza kidogo Barcelona. Karibu sana. Asante, yeah? Philip. Okay, right now Tanzania are watching you via Azam TV. Actually, Azam TV also belong to Mr. Yusuf. So now you're here with Azam FC, Azam TV, and stuff like that. Now, first time in Tanzania, and you have witnessed the contact between your player and Azam FC. How do you see as a professional? I know you've been through a lot of contact in Europe. So how do you find Azam FC, and how did you see the contact?
No, first of all, I want to thank Yusuf and also the president, because they did a really good job to bring Ally to Azam. And I think they made a good choice, because Ally is a very good keeper with a big experience, and he's going to show his level. And I think, and I'm sure he's going to bring the club in a high level.
You have been playing professional level for so long with the greatest player of the all time, and now you've been here in Tanzania. So what's your advice for Azam FC so that they can make it big in African club championship and stuff?
The first thing for me is the patience. When you do things with patience, you go slowly, slowly, and with a lot of work, you can go very high. So patience, work, and do a good choice as well. And I think today with the signature of Ally, they did a very good choice.
Are you going to give Azam FC a connection for the youngster in Chamazi so that they can have some a scholarship or training? I know that you have a lot of connection and in Europe and even in Spain.
Yes, I got connection in Europe, as I did my career in France and Spain and England. And if I can help the club to grow up, and if I can be part of this adventure, I will be very, it will be an honor for me. And I spoke many times with Yusuf, as he knows the football, he likes the football, he knows all the players, and if I can help him and the club to grow up, I will do my best.
Thank you very much, Felipe. Felipe will be around, so we'll be having exclusive interview kwa ajili yenu, exclusive interview ili muweze kuelewa kitu gani kinahitajika ili muweze kucheza mpira. Nikitoka hapa Mzizima kwa niaba ya uongozi mzima wa Azam FC leo hii kwa mara ya kwanza akitoka hadharani kabisa, bosi ya Yusuf Said Salim Bakhresa anakwambia amebakiza beki. Huyo beki ni nani? Mtamjua baadaye, lakini unaweza ukashtukizwa akaleta striker mmoja tena kwa nyongeza, alafu ukashangaa huyu striker mbona alikuwa anazungumzwa alafu kadumbukia hapa. Lakini kwa sasa ni kushukuru tu, na hii ndio usajili mpya. Ukitaka kumshuhudia sasa, ngoja asimame. Can you stand up? They want to see your size. 6'2". Is it? Philip, you can join there. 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 Yeah. Huo ndio ukweli wenyewe sasa. Angalia Abdulkarim kwenye timu yake ya Mchangani anavyojisifia bonge la mtu. So this is the size now. Golikipa mwenye wings. How's your wings? Can you expand your wings? You can see that. He's not a basketballer. He is a football. This is the size of goalkeeper that we want. Ndio size yenyewe. Thank you very much watazamaji wa Azam TV. Kwa leo tunaishia hapa. Lijalo sasa litawashtua zaidi.